Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa.
Sisi hatutaki kujua jinsi ambavyo William Samoei Ruto atakimbishwa. Jambo muhimu ni ya kwamba tuko na opposition nchini Kenya. Na serikali zetu nchini Kenya ni za maajabu. Usisahau serikali ya William Samoei Ruto, na Ruto akiwa naibu wa rais wakati ule, Raila Amolo Odinga akiwa upinzani, ilikuwa serikali pia kuchanganyikiwa. Tuliona deputy president akiwa opposition leader, Raila Amolo Odinga akaingia kwa serikali. Hii kitu imejirudia the same same, tunasomanga through history. So kwa hivi sasa aliyekuwa deputy president kwa hivi sasa yeye ndio opposition leader nchini Kenya, naye Raila Amolo Odinga ameshaingia ndani, amenyamaza. Hizi maneno wanaozungumza kwa mazishi, mi naona tu ni politics tu za kawaida, because hakuna jinsi ambavyo anaweza kubali ya kwamba anafanya kazi na William Samoei Ruto. So hakuna historia ati wamechukuliwa, they are hired. Hired for what? Hired kusaidia serikali ambayo inagandamiza watu. So mimi kwangu naona Riggy G akiwa sasa opposition leader ambaye tungetaka kusikia, ambaye anapigania sasa haki za Wakenya. Hebu sikiza hii video kwa ufupi before tuweke sasa video yake full akiwa kule Kasarani alipokuwa anavamia William Samoei Ruto na kumpelekesha kama baiskeli ya kuibiwa, jinsi ambavyo amesema. Sikiza hii quotes video kama tunaendelea. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu nikasema niwasalimie, hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo?
Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho? Alafu muandikishe kura. Alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana?
Ya, umesikia jinsi ambavyo kiliumana kule Githurai, lakini sasa nataka tu kuweka tu critic tu moja. Kuna hii siasa ya msiniue, msiniue jinsi ambavyo mliua nani. Hiyo kitu imekuwa ikirudiwa sana na wanasiasa. Mimi sioni hao watu wakiwa maadui such that ati wanaenda kuuana wao kwa wenyewe, because William Samoei Ruto alizungumza kuhusu kuuliwa na Uhuru Muigai Kenyatta, kitu ambacho hakikufanyika. Tumeshaisikia mtu hata Alfred Mutua akisema kwamba amefinywa na William Samoei Ruto wakati ule, mpaka anaandikisha mpaka ma statement kwamba amefinywa mkono na ametishiwa maisha. Iko aje baada ya miezi kadhaa aliweza kujoin the same same William Samoei Ruto, na kwa hivi sasa ni waziri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. So hii kitu pia Rigathi kusema kila wakati ya kwamba maisha yake iko hatarini, anataka kuuliwa, hiyo tu ndio mimi ningesema kwamba wanasiasa waache kupiganisha Wakenya kwa misingi kama ile ya. So wakuwe kitu kama real, wakuwe yani tuwe civilized kidogo. Kuna mambo muhimu ya kuzungumzia, si ile tu usituue vitu kama hizo. Kama ni ile tu stop mambo na abduction, hii inaweza kuwa mzuri sana ya kuita William Samoei Ruto ya kwamba astopishe hizi maabductions zenye ziko, hiyo ni kitu muhimu, lakini si yeye mwenyewe ya kwamba anasema msiniue. Unauliwa na nani? Ya wanaua wale watu ambao ni wadogo wadogo, hawa kubwa kubwa sijasikia hata moja, isipokuwa ni huyo mmoja ameshutiwa juzi na hatujajua kama ni majambazi wa kawaida, kama ni because hakuna kesi Kenya ambayo inaishia ili tuweze kujua ukweli wa maneno. So all in all, haya tu ndio maoni yangu ambayo nilikuwa nao kama Mkenya wa kawaida, lakini jambo muhimu ni ya kwamba tuko na opposition nchini Kenya. Opposition ni kitu muhimu zaidi. So Raila Amolo Odinga mheshimiwa, nampenda sana, lakini kwa hivi sasa anafaa kujua tu ako ndani ya serikali, anafaa kufanya kazi na serikali mpaka 2027. Wakibarikiwa waendelee ni sawa, lakini hasa opposition leader haizi kuwa akiwa ndani ya serikali. Hiyo kitu haijaifanyika ya hawezi kula keki na bado ukuwe nayo. So mambo ni mawili, amue kukula ama kuiweka. So ako ndani ya serikali, anafaa kuheshimu Rigathi Gachagua na kupeana hiyo docket inafaa kuwa official. Kwa video next nataka kuzungumzia katika hii sakata ya kati ya DP Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki. Tujue ya kwamba kitakuwaje ama tutaendelea aje. Tutakuwa na deputy wawili ama mmoja anafaa kujiuzuru, mwingine anafaa kujiuzuru ama anafaa tu kutoka kwa serikali sababu maybe hakuchaguliwa kwa ile njia ya haki. So hiyo ndio itakuwa the next video. I wish you all the best. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.